Sawa. So hapa tuko Dagoretti South na tumepata wakaaji wa Dagoretti South. Kwa majina,
Maita naitwa Elijah Mworia.
we ni mkaaji wa hapa,
Mimi ni mkaaji wa Dagoretti Market.
unavotia wapi?
Hapa tu Dagoretti Market.
Dagoretti Market. Sasa nilikuwa nataka tu kukuuliza maswali mawili ama matatu kulinganisha na vile we unaona siasa vile inaendelea, economy inawapeleka aje
Sasa economy imekuwa very high kwa sababu ukiangalia pande ya mafuta, ile kazi tulikuwa tunapata kama ulikuwa unaenda na mshahara ya 300 kwa matatu, sasa hivi unaenda nyumbani kama shilingi 100. So uchumi iko juu sana. So sisi venye huwa tunaona hawa watu wanafaa kukaa chini waangalie masilahi ya mwananchi wa kawaida, kwa sababu huwa tunaumia sana.
na bei ya mafuta imefika namna gani kwa watu wa Dagoretti South?
Sasa sisi kama watu wa Dagoretti Market tuko na shida moja, kwa sababu huwa kama tulikuwa tunabeba na 20 bob, huwezi ongeza fare, kwa sababu ukiongeza fare huwezi pata watu wa kubeba. So tunaomba serikali isikize tu malalamishi yetu, kwa sababu tuko na shida mingi sana. So mpaka manyumba sasa tunashindwa venye tutalipa. Pia hata hizi magari haziwezi pata pesa juu tulikuwa tunaweka ngiri 2, sasa hizi imeanza kuweka ngiri 1. So mpaka sisi wenye magari wanaumia.
Na nikuulize, between former Prime Minister Raila Amolo Odinga na mtu anaitwa President wetu Uhuru Muigai Kenyatta na Deputy President William Samoei Ruto, kulinganisha na maoni yako kwa ground kuko aje, na wewe unaweza votia nani
Okay, sasa kulingana na venye kuko, ule sisi mtu tunaona anafaa kuongoza nchi ni Ruto, kwa sababu ukiangalia sera zake huwa unasikia analilia maskini wa kawaida, ule mkulima mdogo. So hata kama huwa ni election tunaweza fanya saa hii, mwenye huwa anaweza ongoza ni Ruto peke yake. Yes.
kwa maoni yako?
Si kwa maoni yangu peke yangu, kulingana na venye huwa sisi watu wa Dagoretti tumeorganize na tukaona mwenye anaweza saidia maskini wa kawaida ni Ruto peke yake.
Kwa sababu mheshimiwa wako anakuona hapa na aspirant yote mwenye anasimama, mheshimiwa wako wa Dagoretti South, ni mambo gani ungeweza kumweleza? Unaweza mpatia chance tena aongoze tena miaka 5?
Okay, sana sana alikuwa amejaribu, lakini kwa sasa mahali tumefika huwa tunaona kama anaweza egea pande ingine aende mrengo wa baba, pia hata yeye ataenda nyumbani, kwa sababu sisi tunataka mtu ataunga Ruto mkono, kazi iendelee vizuri.
Na sahii kuna mheshimiwa anaitwa David Mungai Njenga, na ndio ninaona katika social media wanapelekana sana na mheshimiwa wenyu ambaye ni wa Dagoretti South. Unaweza patia maybe Njenga nafasi ama unaweza pea mheshimiwa wako nafasi for now?
Okay, nikiangalia kazi ya bwana KJ huwa naona KJ amefanya kazi mzuri, so tunaweza mrudisha kwa sababu tunaona ile miradi ameanza, mingine amemalizia, so hata ingine mwaka ingine tunaweza omba aendelee.
Na maybe mtu anaitwa KJ anaweza fanya hivyo kuweza kuwa tuliona maybe wakati mwingine alikuwa anaomba msamaha, anasema mumsamehe kwa sababu hajaongoza vizuri, anaomba msamaha. Mnaweza msamea?
Kitu ya kwanza, kosa ya kwanza, hufai kuchapa mtoto kiboko, unafaa kumkanya. So tunaona akichukua nafasi ingine anaweza fanya kazi mzuri sana.
Haya, asante.